Yuko wapi Natasha?
Katoka.
Kaenda wapi?
Kaenda barabarani kutembea.
Kufanya nini huko? Sikiliza. Ninachotaka hapa Natasha awe hapa. Niletee Natasha hapa. Ukisha Natasha kisha kufika hapa, tutaanza kuzungumza.
Una akili timamu?
Kamleta Natasha hapa, akili sina mimi.
Mimi nikamlete. Ingia ndani ukae pale msubiri.
Kwa hiyo mimi hapo nafikiri nachekesha.
Ndio maana yake.
Sikiliza mwanamke. Unajua wanawake mjini nyie?
Alafu wewe. Basi toka nje.
Hapa ndani sitoki mpaka Natasha nimuone pale. Ndio nitatoka hapa ndani.
Mwanangu, kuna nini? Kuna nini mwanangu?
Si huyu kaka sijui katokea wapi?
Nani?
Unamuuliza nani mie?
Ehe.
Babangu.
Kwa hiyo mzee au kwa sababu mzee wa kisasa sasa hivi sio? Wewe unawezaje kukaa na mtoto wa mtu bila mimi kuwa na taarifa, bila kutoa kwa taarifa?
Mimi hunijui wala wewe sikujui. Unatoka wapi wewe?
Mimi natokea huko Jomba.
Sasa kilichokuleta hapo ufanye somo nyumbani mwa watu nini?
Ehe. Mbona sijaingia kwa jirani? Nimekuja hapa kwa sababu uko na ndugu yangu mimi, yani my small sister. Ushafahamu? My small sister bila na mimi kuwa na taarifa.
Mie sina Natasha Yesu huyo.
Sogea, sogea, sogea. Kaa, unataka kukimbia, unakimbia kwenda wapi?
Nini? Mbona tunadhalilishana lakini namna hii? Kumbuka mimi ni mtu mzima na haki zangu timamu. Unanyima haki zangu za msingi kwa sababu gani? Kwa nini nakuuliza? Sio vizuri unavyofanya. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu wa kike najielewa mwenyewe. Mpaka nimetoka kule kuja hapa kwa mimi na haki zangu timamu.
We.
Sitaki kabisa mimi kunifanyia kitu kama
Uko chini ya uangalizi wangu.
Sikiliza kaka, sikiliza kaka. Hili jambo limeisha. Mdogo wako ameshafika. Sawa, toka na mdogo wako. Kama una nauli, shika nauli. Hii nauli. Chukua nauli.
Chukua maskini mkubwa wewe.
Kama hela. Wewe chukua vitu vyako, mtoke nje.
Chukua wewe hiyo hela.
Lakini kaka, kwa nini unapenda kunifuatilia lakini? Kumbuka mimi ni mtu mzima, najielewa na najijua kabisa kwa mimi ni mtu mzima nimekuwa. Sasa kwa nini unapenda kunifuatilia lakini?
We Natasha, fata vitu unasema.
Hata maneno.
Toka, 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 toka. Fata kaka. Alafu wewe, mwanzo leo mwisho leo, sitaki kusikia unaleta marafiki hapa. Ujinga huo sitaki kwenye nyumba yangu. Mpumbavu mmoja. Alafu wewe, anza.
Ah!
Nenda zako nasema.
Mimi naondoka lakini siku nyingine akaja ukamwona hapa. Nipe taarifa mimi.
Nasema mtoke, kuna siku nyingine hapa.
Kutoka natoka.
Siku nyingine gani? Nenda bwana, nenda, nenda, nenda.
Naenda.
Nenda, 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 nenda.
Ah! Naenda.
Kofia kama dubara gani sijui.
Pote la bondeni naondoka na ndugu yangu.
Tarangata. Nenda. Pumbavu mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa shamba.
Nimemaliza.
Ah, sijamaliza mimi. Huwezi ukakaa ukaniambia umemaliza. Unaanzaje kuniambia umemaliza? Ni kumaliza kwangu amke uende shamba.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize nikwambie kaka, nisikilize kwa makini mkubwa sana. Unajua mimi nimekaa hapa, mimi nina mawazo yangu mengine tofauti na hayo yaliokuwepo na wewe.
Ehe, mawazo gani?
Mimi hapa nina mawazo yangu, nawaza ni saa ngapi, muda gani hapa naondoka na zangu mjini. Basi.
Hebu subiri nikae kwanza, naona. Na kama na moja hapa. Naona una mambo wewe. Ehe. Unaenda mjini kufanya nini? Kwa nani kwanza? Hebu nielezee vizuri.
Kwani kaka, ngoja nikuulize swali. Kwani wanaokaa vijijini wote wao unahisi hawana shughuli za kufanya? Na unahisi kwamba shughuli zao ni mashamba tu, ni majembe tu? Eti
Kilichokupeleka mjini ni ndoa. Sasa hivi si ndoa, si beseni, si dumu, hauna ndoa huko mjini. Unaenda kwa nani? Una ndugu huko?
mjini kule, pamoja na kwamba nilikuwa nimeolewa, lakini nilikuwa nina biashara zangu ndogo ndogo. Unanifahamu? Na hivi sasa ndo nazifuatilia biashara zangu. Hapa nikiona mambo yangu yametiki, muda wowote mimi naondoka.
Ah ah. Hamna mambo hayo. Umeenda mjini kwa jambo fulani, lile jambo likakwisha. Unarudi kijijini unajipanga. Ushaelewa? Unajipanga.
Kwa kweli.
Na kujipanga kijijini hapa jembe.
Jembe.
Lakini sasa hapa huwezi kwenda mjini huko bila ruhusa yangu mimi. Mimi ndo baba yako, mimi ndo kila kitu hapa. Unapanga mwenyewe kichwani, unapangia nani? Unajiamulia tu kitu ambacho hakipo.
Mimi naona wewe unataka mimi niondoke hapa nyumbani bila kukuaga. Na hicho ndio kitakachotokea sasa hivi.
Wewe kumbe sasa hivi kumbe hunijui wewe. Na kwa mimi nitakufungia humo ndani, nitakufunga na kufuri humo, utakunya humo, utazoa, kila kitu humo. Nakwambia wewe utaoga humo humo ndani.
Ah kaka bwana, nimezoea maneno yako, mimi sitaki niache.
Ushakwenda.
Sasa hivi nina mambo yangu.
Siwezi kuacha. Kwa sababu gani? Angalia mimi naibiwa. Angalia watu ndege zangu pale. Wanakuja wananibia. Hamna mtu hapa.
Sasa kaka nakwambia utakaa mwenyewe hapa, ongea na hilo jembe.
Hapa sikai, nakwambia utakufungia, kumbe hunijui wewe.
Sikiliza kaka, nikwambie kitu kimoja.
Unataka kugusa pabaya sasa.
Nisikize nikwambie. Sasa mimi nakwambiaje, wewe kaa hapa ongea na hilo jembe. Lakini mimi sina muda. Mimi nimekwambia kwa mimi nina process zangu za kuondoka hapo mwenzangu mjini. Basi nimemaliza.
Haki ikawa umegusa pabaya wewe. Yaani nakaa hapa naibiwa, mtu anasema hili jembe atalima. Shamba utakwenda. Pumbavu. Ndio simekushinda. Jembe utalipa. Yaani jembe utaliweza. Mimi talima tu huyu.
Acha mimi niende pale nikakuandalia andalia nini chakula, unajua je inauma, umechoka nini mawazo hayo, kwa hiyo acha nikuandalie chakula kile unachokipenda. Alafu baadaye mengine yatafuata.
Asante.
Kweli. Mume wangu na tule.
Natasha. Hivi unanichukuliaje mimi?
Kivipi?
Kwa mimi sasa hivi unaniona boya kisa sina kazi, sio?
Boya?
Shike. Kamata hii, kamata. Naenda nakoenda, nikirudi sikukute.
Haya. Haya, asante. Haya, asante. Haya, haya.
Natasha, umelala? Kuna maji ya kunywa huku, kuna mgeni huko. Mzee Hafizi bwana.
Naam, naam, naam.
Karibu.
Haya, asante tumefika.
Hapa ndo nyumbani.
Eh, ndio, ndio.
Karibu.
Haya, haya, asante tumefika.
Karibu maji.
Ehe. Marhaba, vipi hali?
Nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Habari sasa.
Sasa ndo huyu.
Naam. Ndio huyo. Nimemuona. Lakini ila tu kabadilika kidogo sababu siku nyingi sijamuona.
Sema alikuwa hayuko hapa, hujamuona siku nyingi, lakini yuko vile vile.
Ndio. Ehe, sasa nimemuona.
Sasa mimi sitaki kukaa na mjane hapa. Kukaa na wajane bwana taabu tu.
Mimi sina tatizo lolote ila tu yeye mwenyewe riziki.
Atarizika kwa sababu bwana umekaa naye hapa, mara mtu anakuja, naomba chumvi, naomba moto, naomba panga, sijui nini.
Atariziki.
Watu ni hivi. Sasa mimi naona hii kazi tabu tupu, sina amani hapa. Na mimi sitaki kuja kumkamatia mtu.
Sawa, mimi.
Nachotaka tukubaliane na deni letu lile.
Ah, mimi sina matatizo.
Weka huko.
Sina tatizo kabisa. Sina tatizo.
Basi shambani sasa tukazungumzia kule mambo mengine.
Eh, haya twende, twende.